Wanakijiji wa Mswani katika wilaya ya Mungwani kwenye kaunti ya Kitui ni miongoni mwa watu wanaoomboleza kumpoteza mmoja wao kutokana na mashambulizi hayo ya siku ya Jumapili mjini Garissa. Joel Musyoka aliyekuwa mjenzi mjini Garissa ni mmoja waliopoteza maisha yao. Yeye pamoja na dadake ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Garissa walikuwa katika kanisa la AIC wakihudhuria ibada wakati wa shambulizi hilo. Habari za kifo chake zilimwatua moyo mkewe Josephine Mawia ambaye sasa ameachwa mjane na watoto watatu asijue pa kugeukia kwa kumpoteza waliyemtegemea.
Hatuna uwezo wa kuchukua mwili kutoka Garissa kuleta hapa. Tunaomba serikali iingilie katikati ili itusaidie.
Huku hayo yakijiri, watu 7 waliosafirishwa kutoka Garissa hadi hospitali ya kitaifa Kenyatta hapa Nairobi wanaendelea kupokea matibabu huku mmoja wao akiwa bado katika chumba cha wagonjwa mahututi. Usimamizi wa hospitali hiyo umepongeza wote ambao wamekuwa wakiitikia wito wa kufika kwenye hospitali hiyo kutoa mchango wao wa damu kuwasaidia waathiriwa wa mashambulizi hayo. Muungano wa viongozi wa kidini hii leo umelaani vikali mashambulizi hayo ya siku ya Jumapili ambako watu 17 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa.
Tulisema ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba mali na uhai wa binadamu hapa nchini ilindwe kisawasawa.
We are asking the government if they are serious to protect the Christian fraternity, we should see some arrests and we should see some people being brought to book for acts like that.
Aidha, wamesisitiza kuwa mashambulizi hayo ni njama ya wanamgambo hao kujaribu kueneza uhasama wa kidini baina ya Waislamu na Wakristo na kuwataka waumini wa dini zote kupinga juhudi hizo.
We are urging that we continue to work together and make Kenya a nation that all of us will love to be.
Kufikia sasa, ripoti zinaashiria kuwa washukiwa 36 wamekamatwa huko Garissa kuhusiana na tukio hilo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.